Za kaunti ya Lamu kupitia mafunzo ya biashara ya mradi wa NYOTA yanayoendelea ndani ya msitu wa Boni na maeneo jirani. Katika ziara yake, katibu wa Wizara ya Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogo Ndogo Susan Mang'eni alikutana na makundi ya vijana katika vijiji vya Kiwayu, Ndau, Mkokoni na Kiangwe, akisema serikali inalenga kuwafikia vijana hata kwenye maeneo yaliyo mbali zaidi. Amesema mafunzo hayo yameundwa ili kuvuka changamoto za kijiografia na kuhakikisha angalau vijana 70 katika kila eneo bunge wanapata ujuzi wa ujasiriamali na mbinu za kuanzisha biashara. Maafisa wengine wa serikali wameahidi kuendeleza msaada wa vijana wa Lamu, wakisema lengo ni kuwajengea biashara zinazoweza kukua na kuleta ajira kwenye jamii.
We need you people to work very hard, kukuwa focused. Hii biashara msichukulie mchezo. Hiyo 50,000 ambayo utakuja kukupatia twice, because utakupatia kwanza first installment ya 25 ambao 3000 itaenda kwa saving. Huwezi fanya biashara kama hujaanza kusave. Tunaelewana? Tupangane tena, mtarudi klasi na walimu wenyu hapa watawapeleka kwa mentorship ya miezi 2, si ndio hivyo? Wataanza kutembea na nyinyi unyo kwa unyo, watakuja maeneo ile nyinyi mwafanyia biashara, waone ni changamoto gani mnapata, wakuwe na nyinyi hapa na pale. The second phase of classroom training itakuwa sasa ya kuwaunganisha nyinyi na kuwa introduce kwa ecosystem. Mnanielewa? Kwa ile business sasa, wale magwiji, sijui gwiji ni wale wame expert wamebobea wa biashara. Sasa ni kama mtaenda practical, watakuwa nawaletea zile linkages, zile connection kwa masoko kulingana na ile sekta ile ambayo umechagua, ile ambayo unafanyia biashara zako.